الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, leo ni tarehe 7 ya Jumada al-Ula mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka 2025 Miladia. Tunaendelea na sharh usuli sunna ya Imam Ahmad. Sharhi hii ya Sheikh Rabi'u Sunna, Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali rahimahullahu ta'ala. Mwisho wa darsa yetu tulikuwa na maudhu al-Qur'anu kalamu Allahi laysa bimakhluq, Qur'ani ni maneno ya Allah hayakuumbwa. Tukafikia falqur'anu wassunna yadullani ala anna alqur'ana kalamu Allah takallama bihi subhanahu wa ta'ala awhahu ila Jibril wa Jibrilu ballaghahu ila Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani na Sunna ni dalili zinafahamisha Qur'ani kuwa Qur'ani ni maneno ya Allah. Falqur'anu wassunna yadullani ala anna alqur'ana kalamullah, Qur'an na Sunna zinafahamisha kuwa Qur'ani ni maneno ya Allah. Takallama bihi subhanahu wa ta'ala, ameyasema maneno hayo Allah subhanahu wa ta'ala. Auhahu ila Jibril, akampa wahi huo Jibril. Wa Jibrilu ballaghahu ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Jibril akayafikisha maneno haya kwa Muhammad, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu yatakallamu mata shaa idha shaa, Allah anasema popote anapotaka, wa idha shaa, na anapotaka. Kwa Qur'an ni maneno ya Allah. Allah amempa wahi Jibril, Jibrili akafikisha wahi huo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu yatakallamu mata shaa wa idha shaa, Allah anazungumza anasema popote anapotaka, idha shaa, akitaka. Wa min kalamihi alladhi la tafnihi albiharu, na ni katika maneno yake haya ambayo bahari haziwezi zikamaliza maneno yake haya. Qala ta'ala qul law kana albahru midadan likalimati rabbi lanafida albahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Waambie, lau ingekuwa bahari ni wino wa maneno ya Mola wangu, lanafida albahru, bahari zingemalizika, wino huo wa bahari ungemalizika, kabla an tanfada kalimatu rabbi, kabla ya kumalizika maneno ya Mola wangu. Walau ji'na bimithlihi madada, hata tukileta mfano wake msaada wa bahari hizo. Kwa Qur'ani ni maneno ya Allah. Famin kalamihi alkutubu almunazzala liislahi albashar walihidayatihim waliinqadhihim min aldhalal, ni katika maneno yake Allah vitabu hivi vilivyoteremshwa liislahi albashar, kwa ajili ya kuwaongoza watu na kwa ajili ya kuwaongoza na kuwaokoa kutoka katika upotevu. Kwa hiyo vitabu hivi vilivyoteremshwa vyote ni maneno ya Allah azza wa jalla. Taurat, Zabur, Injil, zote hizi ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Qur'ani yenyewe ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, yameteremshwa kwa ajili ya kuleta islahi kwa watu na kuwaongoza watu na kuwaokoa min aldhalal. Walilmaqasid walghayati alhakima allati la ya'lamuha illa huwa subhanahu wa ta'ala. Na pia vimeteremshwa vitabu hivi kwa ajili ya makusudio mengi na malengo mengi yenye hikma, ambapo hayajui Malengo yao hayo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha min rahmatihi, hii ni katika huruma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min hikmatihi, ni katika hikma zake. Wa min muqtadayati rububiyatihi an yuhiya ila rusuli wa yunazzila ilayhimul kutuba litasluha biha hayatuhum. Famin kalamihi ta'ala alkutubu almunazzalatu liislahi albashar walihidayatihim waliinqadhihim min aldhalal walilmaqasidi walghayati alhakima, pia kwa ajili ya makusudio mengi na malengo mengi yenye hikma, allati la ya'lamuha illa huwa subhanahu wa ta'ala. Hadha min rahmatihi wa min hikmatihi wa min muqtadayati rububiyatihi. Hii ni katika huruma zake Allah subhanahu wa ta'ala, na ni katika hikma zake, na katika muktadha wa rububiyatihi, uungu wake Allah subhanahu wa ta'ala, kuwapa wahi mitume na kuwateremshia vitabu, litusliha biha hayatahum watastaqima alaiha hayatuhum wayataahaluna biwahyi hadhihi alkutub. Allah ameteremsha vitabu hivi kupitia amewapa wahi mitume wake na akawateremshia vitabu hivyo, litusliha biha hayatahum, ili vitengeneze maisha yao watu, watastaqima alaiha hayatuhum, na yawe sawa sawa kwa vitabu hivyo maisha yao, wayataahaluna biwahyi hadhihi alkutub, hawa mitume wastahiki wa wahi wa vitabu hivi, walamali biha, na utekelezaji wa vitabu hivi, wa bimuktadaha, na kwa muktadha wa vitabu hivi, lidukhuli ljanna, watu wapate kuingia peponi kwa miongozo iliyomo katika vitabu hivi. Kadhalik wa mardhati rabbil alamin, na kupata radhi za Mola wa viumbe vyote. Wa man khalafaha wa anadaha taqumu alayhi alhujja wa yastahiqu jazaa alkafirin walmutakabbirin. Anayekhalifu vitabu hivi akavifanyia inadi vitabu hivi, taqumu alayhi alhujja, hoja itasimama juu yake dhidi yake. Hoja ya kuteremshwa vitabu hivi itasimama dhidi ya huyo mwenye kuvikhalifu akafanya inadi. Wayastahiqu jazaa alkafirina walmutakabbirin, atastahiki malipo ya makafiri na wenye kibri. Wa huwa alkhuludu fi nnar, na malipo yao ni kukaa milele motoni. Kama tahaddatha Allahu an dhalik, kama Allah alivyoyazungumza hayo. Kwa hiyo mitume wameletwa na vitabu vimeteremshwa kupitia kwa mitume hao kwa ajili ya kuwaongoza watu, kuwatoa katika upotevu, kuwapeleka katika huda. Na watekelezaji wa vitabu hivyo ndio watakaoingia peponi. Ama wenye kukhalifu wakakadhibisha wakafanya inadi, wao jaza yao ni jaza ya makafiri na mutakabirin, nayo ni kuingia katika moto. Aadhana Allahu wa iyyakum minan nar. Walquranu kalamullah, Qurani ni maneno ya Allah. Allahu takallama bihi subhanahu wa ta'ala, Allah ameyasema maneno yake hii Qurani. Allah subhanahu wa ta'ala takallama bilquran, amesema hii Qurani, kwa hiyo ni maneno yake. Walkutubu almunazzalatu kalamullahi, pia vitabu vilivyoteremshwa ni maneno ya Allah. Auhaha ila ibadihi, amevipa wahi, ameyapa wahi maneno yake hayo kwa waja wake, mitume wake salawatullahi wasalamuhu alaihim ajma'in. Wakallama Musa taklima wakallama Muhammadan lailatal Isra, Allah alimsemesha Nabii Musa kumsemesha, na pia akamsemesha Muhammad sallallahu alaihi wasallam usiku ule wa Isra alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Mtume sallallahu, Allah subhanahu wa ta'ala kallama Allahu bimadha? Bikalamihi, si ndio? Kwa maneno yake.
Wakallama Muhammadan, kwa maneno yake Allah mwenyewe, kuonesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa ya maneno. Wayunadi yauma alqiyama, pia Allah atalingana siku ya Kiyama, aina shurakai, wako wapi wale washirika wangu mliokuwa mkinifanyia washirikina, leo wako wapi? Kadhalika yakulu ta'ala, wa idh nada rabbuka Musa, kumbuka wakati Mola wako alipomuita Musa, kuonesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa ya maneno. Annidau la yakunu illa biharfin wa sautin, ulingano huo hauwi isipokuwa kwa herufi na sauti. Yaliqu billah, herufi na sauti zinazofanana na Allah. La yushbihu sauta wala hurufa wala kalama almakhluqin, herufi za maneno ya Allah na sauti ya maneno ya Allah hayafanani na sauti wala herufi wala maneno ya viumbe vyote. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Kwa maneno ya Allah yana herufi, yana sauti, lakini hayakufanana na maneno ya kiumbe chochote katika viumbe vyake. Ukija katika itikadi ya Ashaira na Jahmiya ni kwamba maneno ya Allah hayana herufi wala hayana sauti. Sasa hayana herufi vipi? Na hizi tunazosoma Qur'ani si herufi hizi, na ni maneno ya Allah. Hayana sauti vipi? Hayana sauti maneno ya Allah? Nabii Muhammad amesikia vipi sala hizi tano alizopewa kule mbinguni? Kwa hiyo si sawa kusema maneno ya Allah hayana herufi wala hayana sauti, sio sawa, sio aqida sahiha. Idhan annidau la yakunu illa biharfin wa sautin yaliqu billah, nidaa ulingano hauwi isipokuwa kwa herufi na sauti inayofanana na Allah. La yushbihu sauta wala hurufa wala kalama almakhluqin, sauti hiyo ya maneno ya Allah na herufi zake hazijafanana na sauti wala herufi wala maneno ya viumbe. Fallahu yatakallamu, kwa Allah anasema. Walkalamu sifatu kamal, maneno ni sifa ya ukamilifu, maneno ni sifa ya ukamilifu. Faljamadu la yatakallamu, vitu visivyo na roho havisemi. Walhayawanatu la tatakallamu, wanyama hawasemi. Wa hiya ahattu min albashar alladhina yatakallamun, wao wako duni kuliko watu ambao wanazungumza na kusema. Kwa hiyo Allah ana sifa ya kusema, ni sifa ya ukamilifu. Kusema kwamba Allah hasemi ni kwamba umempunguzia Allah sifa zake, sifa ya ukamilifu ya kusema. Fallahu karrama al-insana wa kammalahu, Allah amemkarimu, amemtukuza mwanadamu na kumpa ukamilifu huo wa kusema. Wa min kamalihi wa akmali kamalatihi alkalam alladhi tamayyaza bihi ala sairi almakhluqat. Allah subhanahu wa ta'ala amempa ukarimu, amemtukuza mwanadamu na kumpa ukamilifu huo. Katika ukamilifu wake na ukamilifu wa ukamilifu wa vitu vingine ni maneno ambayo tamayyaza bihi ala sairi almakhluqat, mwanadamu amepambanukana na maneno hayo kuliko viumbe vingine vyote, wanyama, wadudu, miti, vyote hivi havisemi. Mwanadamu anasema. Allah subhanahu wa ta'ala karramahu. Fallahu alladhi a'ta albashara walmalaika waljinna aluqalaa a'tahum hadhihi alqudrata ala alkalam. Allah ambaye amewapa watu na malaika na majini wenye akili, amewapa uwezo huu wa kusema. A'tahum hadhihi alqudrata ala alkalam, amewapa uwezo huu wa kusema. Wa sifatu alkalami min sifati alkamal, sifa ya kusema ni katika sifa za ukamilifu. Wallahu kamilun Yahabu min kamalihi liman yashau min ibadihi wa makhluqatihi. Allah ni mkamilifu, anatoa kwa ukamilifu wake kumpa anayemtaka katika waja wake na viumbe vyake. Allah ni mkamilifu na anatoa na kumpa kutokana na ukamilifu wake, anampa anayemtaka katika waja wake na viumbe vyake. Fahiya sifatu kamal. Kwa hiyo maneno ni sifa ya ukamilifu. Alilmu sifatu kamal, ilmu ni sifa ya ukamilifu. Alqudratu sifatu kamal, uwezo ni sifa ya ukamilifu. Falladhi yaslubu ani llahi alkalama walilma walqudra hadha tanaqqasa Allaha ghayata tanaqus. Mtu ambaye anamnyakulia Allah, anamuondolea Allah maneno na ilmu na uwezo, huyu anampunguzia Allah mwisho wa kumpunguzia. Sifa za upungufu anampa Allah huyu ambaye anamuondolea Allah kuzungumza, anamuondolea Allah ilmu, anamuondolea Allah uwezo, huyu anampunguzia Allah ghayata tanakus, mwisho wa kumpunguzia. Walamma qala ahadu kuffari Quraish, aliposema mmoja katika makafiri wa Makuraish, in hadha illa qaulul bashar, haikuwa hii Qur'ani isipokuwa ni maneno ya watu. Qala ta'ala sauslihi saqar, huyo nitamtia katika saqar, moto wa saqar. Innahu fakkara wa qaddar faqutila kaifa qaddar thumma qutila kaifa qaddar. Huyu alifikiria akatoa makadirio yake tu yasiyo na msingi wowote. Faqutila kaifa qaddar, amelaaniwa vipi anakadiria hivyo kuwa Qur'an maneno ya watu. Thumma qutila kaifa qaddar thumma nadhar thumma abasa wa basar thumma adbara wastakbar faqala in hadha illa sihrun yu'thar. Akasema tena haikuwa hii Qur'ani isipokuwa ni uchawi unaonukuliwa. In hadha illa qaulul bashar, haikuwa Qur'ani hii isipokuwa ni maneno ya watu. Sauslihi saqar, huu nitamtia katika saqar. Wama adraka ma saqar, la tubqi wala tadhar. Qaulul bashar makhluqun, maneno ya watu yameumbwa. Qaulul bashar makhluqun, maneno ya watu yameumbwa. Qur'ani si maneno ya watu, ni maneno ya Allah, hayajaumbwa. Fatawaada Allahu hadha alwaida shadid, Allah akampa makamio haya makali kwamba sauslihi saqar, aliyesema Qur'ani si maneno ya Allah ni maneno ya watu, sauslihi saqar. Idhan hadha at-ta'nu fi hadha al-Qur'an bi'annahu sihrun wa bi'annahu qawlu al-bashar, hadha tanaqqusun wa ta'nun fi hadha al-Qur'an alladhi huwa kalamu Allah. Asema ta'ni hii na kashfa hii ya kuwa Qur'ani ni uchawi, biannahu sihrun, kuwa Qur'ani ni uchawi, wa biannahu qawlu al-bashar, na kuwa Qur'ani maneno ya watu. Hadha tanaqusun, hii ni kumpunguzia Allah ukamilifu wake. Wa ta'nun fi hadha al-Qur'an, na ni kashfa kwa Qur'ani hii, alladhi huwa kalamu Allah, Qur'ani ambayo ni maneno ya Allah. Anzalahu Allahu lihidayati albashari subhanahu wa ta'ala, Allah ameiteremsha Qur'an kwa ajili ya kuwaongoza watu subhanahu wa ta'ala. Walaysa bimakhluq, na Qur'ani si yenye kuumbwa. Kwa hiyo maneno yao hayo ni maneno machafu, ni maneno ya kashfa kwa Allah, lakini pia ni maneno ya kashfa kwa maneno yake Allah hii Qur'ani, kusema kwamba ni maneno ya watu au ni uchawi. Kwa hiyo Qur'an ni maneno ya Allah, ameyateremsha maneno haya kwa ajili ya kuwaongoza watu wake. Walaysa bimakhluq, lianna almu'tazilata waljahmiya walbatiniya walrawafidha walkhawarija wa kulla fiati aldhalal Takhtalifu maqalatuhum wa muaddaha anna Allah la yatakallam. Qala lianna almu'tazila, kwa sababu Mu'tazila na Jahmiya na Batiniya na Rawafid, makhawarij wa kulla fiati dhalal, na vikundi vyote vilivyopotea, takhtalifu maqalatuhum, hutofautiana maneno yao kuhusu Quran, wa muaddaha anna Allah la yatakallam. Mwisho yani maana yake, maana ihtilafu yao hiyo ni kwamba Qur'ani ni kwamba Allah hasemi, ndio muadda na mafahamisho ya tofauti ya makala yao hayo na maneno yao hayo. Maana yake hitilafu hiyo ya maneno yao ni kwamba Allah la yatakallam, hasemi. Hata al-ashaira taatharu bilmu'tazila, mpaka hawa ashaira pia wameathirika na Mu'tazila. Awailuhum kanu yaqulun alkalamu huwa sifatun qaimatun bidhati llahi subhanahu wa ta'ala. Wa mwanzo wao hawa ashaira walikuwa wakisema kwamba alkalamu huwa sifatun qaimatun bidhati llahi subhanahu wa ta'ala, maneno ni sifa iliyosimama na dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakin hadha alquranu laysa kalamahu, wanasema hii Qur'ani si maneno yake, wa innama huwa hikayatun likalamihi, Qur'ani hii ni hikaya ya maneno yake, kama kuiga maneno yake. Walikuwa wasema hivyo Ashaira wa mwanzo. Wa kalamuhu sifatun qa'imatun bidhatihi laysa biharfin wala sautin walakin ma yatakallamu. Maneno ya Ashaira wa mwanzo, maneno yake ni sifa yenye kusimama na dhati yake, lakini hayana herufi, hayana sauti. Walakin ma takallama, lakini hajasema Allah hii Qur'ani. Hadha alqur'anu laysa kalamahu, wanasema hivyo Ashaira, hii Qur'ani si maneno yake Allah. Nasalu Allah alafia. Hao ni wa mwanzo katika Ashaira. Wa min awakhiri al-Ashaira man sarraha bi anna al-Qur'ana makhluqun ma'a al-asaf. Yaqulu Rabi'u Sunna rahimahullah, katika wa mwisho hao Ashaira kuna walioweka wazi kabisa kuwa Qur'ani ni kiumbe, Qur'ani imeumbwa, pamoja na masikitiko makubwa ya maneno hayo ya Ashaira. Falquranu kalamu Allah laysa bimakhluq, kwa Qur'ani maneno ya Allah haikuumbwa Qur'ani. Wa kalamu Allahi kulluhu laysa bimakhluq, maneno ya Allah yote hayakuumbwa. Hiyo Taurati maneno ya Allah, Injili maneno ya Allah, Zabur maneno ya Allah, hizo suhufi Musa, yote ni maneno ya Allah. Wa haulai badau bihadhihi alfitna yaquluna kalamu Allahi khalaqahu bighairi mahal. Hawa lamma badau bihadhihi alfitna, walipoanza fitna hii wanasema kalamu Allahi khalaqahu bighairi mahal, maneno ya Allah ameyaumba bila kuwa na mahali. Wayaqulun kalamu Allah lakinahu kama taqulu naqatullah. Pia wanasema maneno ya Allah ni kama unavyosema naqatullah, ngamia wa Allah. Wanasema hivyo yani kwa tashrifu, wanasema kwa tashrifu tu ndio naqatullah. Faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha. Sasa naqatullahi, naqa imenasibishwa na Allah kwa tashrifu, kumtukuza naqa huyu. Fayaqulun naqatallah wa baita Allah, ay min idafati almakhluqi ila alkhaliq. Hii ni kutegemeza kiumbe kumtegemezea muumbaji, kwamba naqatallah, naqa ni kiumbe, baitullah ni kiumbe. Kwa hiyo wanasema maneno ya Allah pia, Qur'ani pia ni kalamullah, kwamba ni idafatul makhluqi ila alkhaliq, kama hivi unavyosema naqatallah wa baitullah, pia Qur'an unasema kalamullah min idafati almakhluqi ila alkhaliq.
Ina maana Qur'ani imeumbwa, hapa imetegemezewa muumbaji. Hadha min talbisihim wa kadhibihim, hii ni katika ubabaishaji wao na urongo wao. Sheikh Rabi rahimahullah anasema hadha min talbisihim wa kadhibihim, Qur'ani si kiumbe mpaka mkaifananisha na naqat Allah na bait Allah. Mwanaelewa? Qala walaysa bimakhluq. Alimamu Ahmad, haikuumbwa Qur'ani. Alqur'anu kalamullah ma yakfi, Qur'an ni maneno ya Allah, ma yakfi, haitoshi hiyo. Lesh, kwa nini? Lianna aljahmiya almu'taziliya alladhi yunkiru anna alqur'ana kalamullah yaqulu kalamullah. Unaposema Qur'an ni maneno ya Allah, hapo haitoshi kumalizia hivyo. Unanielewa? Usiseme kalamullah ukanyamaza, sababu Jahmi na Mu'tazili ambao wanakanusha kuwa Qur'an ni maneno ya Allah pia wanasema hivyo, al-Qur'anu kalamullah. Umeelewa? Mu'tazila na Jahmiya pia wanasema ni kalamullah. Kwa hiyo wewe Sunni Salafi useme al-Qur'anu kalamullah laysa bimakhluq, umalizie hivyo. Qur'an ni maneno ya Allah, haikuumbwa, lazima umalizie hivyo. Mwanielewa sio? Naam, ايوه. Qala lianna aljahmiya almu'taziliya alladhi yunkiru anna alqur'ana kalamu Allah yaqulu kalamu Allah walakin yuridu annahu makhluq. Huyo Jahmi na Mu'tazili akisema Qur'an ni maneno ya Allah, anakusudia kwamba ni makhluq, Qur'an ni makhluq. Mithla an taqula au an naqula naqata Allah wa baita Allah, wa baitu Allahi makhluq wa naqatu Allahi makhluqa, si ndio? Nyumba ya Allah imeumbwa, ngamia wa Allah ameumbwa. Alaisa kadhalik? Nauliza nyinyi, alaisa kadhalik? Bala, si naam. Tayib. Qala fahuwa min hadha albab, kwa Qur'an ni katika mlango huu wanavyofanya hivi Jahmiya na Mu'tazila, wakisema kalamullahi, Qur'an ni maneno ya Allah, wananyamaza hapo, lakini wanakusudia kwamba ni maneno ya Allah yameumbwa, hawa Jahmiya na Mu'tazila. Wa min hadha at-tala'ub yaqulun kalamullahi lakinahu makhluq, kutokana na kuchezea huku wanasema ni maneno ya Allah lakini yameumbwa. Idhan anta qulta kalamullahi laysa bimakhluq, wewe useme ni maneno ya Allah, Qur'an ni maneno ya Allah haikuumbwa. Liannaka law qulta kalama Allah wasakatta wama qulta laysa bimakhluq yuwafiquka almu'tazili waljahmi yaqulu laka kalamu Allah. Sababu wewe unaposema Qur'an ni maneno ya Allah ukanyamaza na hujasema laysa bimakhluq, haikuumbwa, yuwafiquka almu'tazili waljahmi, huyu Mu'tazili na Jahmi anakuwafiki wewe, yaqulu laka kalamu Allah, kama ulivyosema ukanyamaza, lakin huwa yukammilu biannahu makhluq, lakini huu Jahmi na Mu'tazili anakamilisha kwamba Qur'ani imeumbwa. Wa anta akmalta annahu laysa bimakhluq, wewe ukamilishe kuwa Qur'ani haijaumbwa. Wazi hadha alkalam azim mafhum. Wala yadhufu an yaqula laysa bimakhluq, mtu asione udhaifu kusema Qur'ani haijaumbwa. Qala fa inna kalama Allahi laysa bibainin minhu wa laysa minhu shay'un makhluq, kwani maneno ya Allah hayakupambanukana na yeye, si kwamba ni mbali mbali na yeye, maneno yake na yeye mwenyewe Allah ni mbali kwa mbali. Fa inna kalama Allahi laysa bibainin minhu, kwani maneno ya Allah hayajapambanukana na yeye. Wanielewa? Walaysa minhu shay'un makhluq, wala hakuna katika maneno ya Allah kitu ambacho kimeumbwa. Yani Sifata alkalam sifatun qaimatun bidhati llahi tabaraka wa taala, anakusudia kuwa sifa ya maneno ni sifa yenye kusimama na dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakin yatakallamu mata shaa wa idha shaa, lakini Allah anasema popote anapotaka, anapotaka anasema. Sifatul kalam, sifa hii ya maneno ni sifa ya ukamilifu. Qauluhu kalamu llahi laysa bibainin minhu, maneno ya Allah hayakupambanukana naye. Hadha yaruddu ala almu'tazila alladhina yaqulun khalaqahu bighairi mahallin. Hii ni kuwarudi hawa Mu'tazila wanaosema Allah ameyaumba maneno yake bila ya mahali. Falkalamu sifatu llah mithla alqudra au mithlu alqudra. Falkalamu sifatu llah mithla alqudra, maneno ni sifa ya Allah mfano wa uwezo. Uwezo pia ni sifa ya Allah. Mithla alirada min alsifati alazaliya alqaimati bidhatihi subhanahu wa ta'ala, mfano wa kutaka pia ni katika sifa za azal zenye kusimama na dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya sifatu kamal, zote hizi ni sifa za ukamilifu. Maneno, uwezo, kutaka, zote hizi sifa za Allah, sifa za ukamilifu. Wa kama annahu yakhluqu mata shaa yatakallamu mata shaa, na kama ilivyo Allah kwamba anaumba popote anapotaka, pia anasema popote anapotaka. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, hakuna vingine. Amri zake akitaka jambo husema kun fayakun, linakuwa jambo hilo. Fasifatu lkalami sifatu dhati, kwa sifa ya maneno ni sifa ya dhati. Lakinahu yatakallamu wa yuhi wa yakhluqu wa yarzuqu bikalamihi, lakini Allah anasema na anatoa wahi na anaumba na kutoa riziki kwa maneno yake. Maneno yake gani? Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Faqawluhu laysa bibainin minhu, qawli ya al-Imam Ahmad ibn Hanbal, laysa bibainin minhu, fa inna kalama Allahi laysa bibainin minhu, ay anna kalamahu ta'ala qaimun bidhatihi, maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusimama kwa dhati yake, si kwamba maneno ni mbali na yeye ni mbali. Qaimun bidhatihi. Wa amma alquranu fayusma'u wa kalamuhu yusma'u, Qur'ani inasikiliwa na maneno yake husikiliwa. Araftum hadha? Idhan qawluhu laysa bibainin minhu maqsuduhu anna hadhihi sifa qa'imatun bidhatihi, raddan ala almu'tazila yaquluna khalaqahu bighairi mahali. Kwa qawli Imam Ahmad, inna kalama Allahi laysa bibainin minhu, anakusudia kwamba ni maneno yaliyo katika dhati yake. Maksudio yake ni kwamba hii ni sifa yenye kusimama na dhati yake, kwa ajili ya kuwarudi hawa Mu'tazila wanaosema Allah aliyaumba maneno yake bighairi mahali. Qala walaysa minhu shay'un makhluq, hakuna katika maneno yake kitu ambacho kimeumbwa. Wa iyyaka wa munadharata man ahdatha fihi, tahadhari kujadiliana na mwenye kuzusha katika jambo hili la maneno ya Allah. Tahadhari kujadiliana na huyu mwenye kuzusha katika sala hili zima la kuthibitisha maneno ya Allah ambayo hayajaumbwa. Undhur kaifa yuakid, angalia jinsi anavyosisitiza Alimamu Ahmad katika risala yake hii. Lakini huna lamma ihtaja radiyallahu anhu almunadhara nadhara, lamma uljia ilaiha nadhara ibn Abi Duad wa nadhara ghairahu. Lakini hapa Alipohitajia radhiyallahu anhu, alipohitajia munadhara akafanya munadhara, mujadala. Alipo uljia ilaiha, alipolazimishwa ikawa ni dharura kufanya munadhara na huyu Ibnu Abi Duad, kadhalika wanadhara ghairahu, akafanya mujadala na mwingine, inda dharurati walhaja, wakati wa dharura na mahitaji, wa inda man yuridu an yatalaqa ad-da'wata walhaq, na kwa yule mtu ambaye anataka kupokea da'wa na haki, huyo mjadili, umbainishie dalili za wazi na hoja, umsimamishie hoja. Kama mtu anataka kujua haki na kuacha batili yake, huyu mfanya naye mujadala, umbainishie dalili. Lakini kama mtu anataka mashindano, nani mshindi nani mshindwa, huyo achana naye. Huyo achana naye, huyo kumbe ni mashindano, ende akashindane huko Safari Rally sijui nini. Tumeelewa eh? Masufi sasa hivi wakifanyiwa radi eti wanafunzi mko tayari kushindana na wale salafiyin, mko tayari kufanya nao mujadala? Sisi tufanye mujadala na masufi? Sisi tuna radi tu, twarudi tu urongo wao, batili yao tuifanyia radi. Lakini kukaa na masufi eti mujadala, tupe nipe nikupe, hatukai na masufi sisi. Nafsi ya kukaa nao hatukai nao, watafute watu wa bid'a wenzao wafanye nao mujadala. Sheikh bin Baz rahimahullah, baqiyatu salaf, si yule alitangaza huyu Khalil, mufti wa Oman, mufti wa Maibadhi. Mnajua Maibadhi, mufti wao yule Khalil kule Oman, Maskat kule, alitangaza kwamba mimi nataka mjadala mimi kuhusu uibadhi na ahli sunna, nataka kufanya mjadala na Sheikh bin Baz, tena iweke ma TV pale dunia nzima ione. Sheikh bin Baz akamnyamazia tu, puuzi huo, nikae na mtu wa bid'a mimi? La, la, la tujalisu ahla al-ahwa wala tujadiluhum, sikae na watu wa bid'a wala mkafanya nao mujadala, fanyeni tu raddi za batili zao na urongo wao. Tumefahamu. Qala walaysa minhu shay'un makhluqun wa iyyaka wa munadharata man ahdatha fihi,